Katika namna ya kutumia mitandao ya kijamii, let's say Instagram, nimekuwa nikijifunza kitu kimoja kikubwa sana. Watu wengi sana wana ujuzi, watu wengi sana wana talent, watu wengi sana vitu vikubwa ambavyo sisi kama jamii hatuvioni. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii tunaviona, na ili mtu aweze kuonekana, manake anaweza kufanya kitu kwenye mtandao wa kijamii kikashangaza dunia, na mwisho wa siku tukajua huyu mtu ana talent fulani. So ujumbe wangu hapa, nataka kuzungumza na watu ambao sasa hivi upo mtaani, huelewi ufanye kitu gani na hujui ufanye nini, lakini una uwezo na una access ya social media. Nataka nikwambie kwamba una kitu ambacho dunia bado haikijui na haijakiona, na wewe pia hujui kama hicho kitu unacho. Sasa unaweza ukaanza kuchukua hatua ili uweze kufikia wale destiny helpers wako. Unajua destiny helpers wako inawezekana wapo na unakutana nao, lakini hawajui una nini ndani yako. Kuna mtu sasa hivi ana uwezo wa kuwa mtu mkubwa sana, yani nazungumza labda ana uwezo wa kuwa labda ni spika mkubwa sana, yani kwamba ana uwezo wa kufundisha watu, ana uwezo wa kuelekeza watu, lakini yupo tu hajaonyesha kipaji chake, na inawezekana anatamani sana apate destiny helpers wa kuweza kumpeleka mbali zaidi, lakini hawawezi kukupata au kukuona kwa sababu hujaanza kuonesha kile kilichopo ndani yako wewe. Kuna mtu hapa ni mpishi mzuri sana, yawezekana leo au kesho akiamua kuonesha kipaji chake tukakiona, inawezekana akawa ni mtu ambaye hakuna mpishi yoyote Tanzania anaweza kumfikia. Yupo mtaani na sasa hivi hajui kama yeye ni mpishi. Na kuna mtu ambaye ni content creator mkubwa sana na ni mzuri, na yani akiamua kushikilia hicho kitengo, kila mtu ambaye ni content creator atanyosha mikono, lakini huyo mtu hajaamua kukionyesha kipaji chake, yupo tu huko sasa hivi amekaa, inawezekana amesomea kitu fulani, anasubiri kuajiriwa. Sasa ujumbe wangu kwa wewe ambaye upo tu mtaani sasa hivi unatamani ukutane na destiny helper wako, lakini hutaki kuonesha hicho kipaji chako, unajichelewesha sana, kwa sababu destiny helper wako wewe sasa hivi kuna mahali yupo anakusubiri aweze kuona kile ulichonacho ili aweze kukushika mkono from there alipokuona ili uweze kwenda mbali zaidi. Nadhani tuna mifano mingi sana ambayo Tanzania tumesha kuwa nayo, yaani unakuta mtu ana kipaji kikubwa sana kilikuwa hakionekani, baada ya kukionyesha tu serikali, hata nje ya nchi anaanza kuonekana na anaanza pata sapoti kubwa. So tunatakiwa kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii inaenda kukuza vipaji vyetu na sio vinginevyo.